Na mtazamaji, hii ni NY TV na mimi ni Mercy Mayo tukikuletea matangazo haya kutoka Mivumoni, ni katika kanisa la Harvest Christian Center, ikiwa leo ni sherehe za uzinduzi wa kanisa hili la Tanzania Assemblies of God lililoko hapa Mivumoni, na aliyeingia sasa hivi ndio mgeni rasmi ambaye anategemewa kuzindua kanisa hili, ikiwa pamoja itaambatana na uwekaji wa jiwe la msingi hapa katika kanisa hili la Tanzania Assemblies of God. Na mtazamaji, anayeshuka kwenye gari sasa hivi ndiye mgeni wetu rasmi, Askofu Mkuu wa Tanzania Assemblies of God, ambaye ndiye mgeni rasmi ambaye anatakiwa kuzindua kanisa hili lililoko hapa Mivumoni, Harvest Christian Center. Sherehe hizi ambazo zitaambatana pia na uwekwaji wa jiwe la msingi, ikiwa pia ni pamoja na sherehe nzima ambazo zitafanyika mahali hapa, akiwa anasalimiana na viongozi na wachungaji wa mahali hapa na kutoka maeneo mbalimbali, makanisa mbalimbali. Huyu ni askofu wetu mkuu akiwa pia ameambatana na mama askofu, akiwa anasalimiana na viongozi wa section, lakini pia akiwepo pia mchungaji kiongozi wa kanisa hili, Mchungaji Nathaniel Sasali, ambaye ndiye kiongozi, ambaye ndiye mchungaji kiongozi wa kanisa hili la Harvest Christian Center. Na mtazamaji, tukio linaloendelea hapa kwa mujibu wa ratiba kusini, lakini baada ya hapo ataelekea katika sehemu ile ya kwenda kuweka jiwe la msingi.
Askofu Mkuu Dr. Barnabas Mtokambali akiwa anaelekea sasa kwa ajili ya zoezi zima la uwekaji wa jiwe la msingi hapa katika kanisa hili la Harvest Christian Center ambapo linazinduliwa leo rasmi tarehe 14 mwezi wa 11 mwaka 2020.
Askofu Mkuu kwa ajili ya zoezi lililoko mbele yetu, kwa ajili ya zoezi la uwekaji wa jiwe la msingi. Karibu.
Naam.
Baba, tuombe. Baba, katika jina la Yesu aliye hai, asante kwa ajili ya sana wakati mzuri tumekwisha kuanza tena shughuli yetu ya uzinduzi wa kanisa hili la mahali hapa TAG Mivumoni Center. Mungu, tunakupa sifa na utukufu mwingi kwa neema yako, mgeni wetu rasmi na askofu wetu mkuu na mke wake wako katikati yetu kwa ajili ya shughuli hii. Baba, tunataka kuzindua shughuli hii kwa utukufu wa jina la Yesu aliye hai, Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Makofi mengi kwa Bwana. Tunakwenda kuanza shughuli yetu rasmi sasa, na kwa sababu hiyo ninakwenda kumkabidhi rasmi askofu wetu mkuu apate kuendelea na yale ambayo yako mbele yetu. Karibu baba askofu, na Mungu akubariki.
Tuimbe wimbo mmoja tunapoanza ibada hii. Hii ni ibada ya furaha. Kwa hiyo tunatarajia vigelegele vingi, furaha nyingi, nderemo nyingi.
Na mtazamaji, ni zoezi la uwekaji wa jiwe la msingi hapa katika kanisa hili la Harvest Christian Center, na mara baada ya hapo tutaelekea mlangoni kwa ajili ya kwenda kukata utepe kwa ajili ya uzinduzi rasmi wa kanisa hili la Harvest Christian Center.
Sasa mamlaka niliyopewa kama askofu mkuu wa kanisa zuri sana la Tanzania Assemblies of God, nazindua jiwe hili la msingi la kanisa la Tanzania Assemblies of God Mivumoni Center katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, leo tarehe 14 Novemba 2020. Amen.
Makofi mengi kwa Bwana.
Naomba nisome jiwe linaposema: jiwe la msingi la kanisa la Tanzania Assemblies of God Mivumoni Center limewekwa wakfu na askofu mkuu wa Tanzania Assemblies of God Dr. Barnabas Mtokambali tarehe 14 Novemba 2020 kwa utukufu wa Mungu Baba, Na upanuzi wa ufalme wake. Amen.
Makofi mengi tena. Wapendwa, hatua inayofuata ni kwa ajili ya mlango mkuu wa kukata utepe ili tuweze kuingia ndani kwa pamoja kama ishara rasmi ya uzinduzi. Naomba nafasi hapo, twende upande ule, na tungeomba kwaya nyimbo za kushangilia. Wimbo huu anzia pale najua taji imewekwa. Amen. Asante, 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 asante.
Asema hivi: maana sasa nimeichagua nyumba hii na kuitakasa, ili kwamba jina langu lipate kuwepo huko hata siku zote.
Salimiana na mwangalizi na.
Yatakuwapo na macho yangu na moyo wangu. Sasa ee Bwana, macho yako yafunguke na masikio yako yasikilize maombi ya watu wako wanaoomba mahali hapa siku zote za ibada kanisa hili la TAG Mivumoni Center. Amen. Kwa mamlaka niliyopewa kama askofu mkuu wa kanisa zuri la TAG na kama mtumishi wa Injili ya Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo, ninakata utepe huu kulizindua rasmi jengo hili kuwa nyumba ya Mungu ya ibada, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, Utatu mmoja. Amen.
Siku ya furaha ni leo.
Muujiza asubuhi ya leo pale ulipo. Haleluya. Naomba nitoe utaratibu. Kama kuna wachungaji, viongozi wa kuanzia ngazi ya kanisa, section, jimbo, mmeketi upande wa huku, sehemu yenu maalum ya viti vya bluu, mnaweza kusogea viti vya mbele kwa ajili ya kuviweka. Waimbaji waliokwisha kufika wa kwaya zote wanaketi hapa mbele yangu. Sisi wachanganyikeni ni upande wa huko, na watoto watakuwa wako pale nje kwa ajili ya utaratibu tuliokuwa nao siku ya leo. Tunapoenda kuanza rasmi ibada yetu ya humu ndani, ni heshima yangu kumkaribisha Mchungaji Kanemba aweze kuja kwa ajili ya kutufungulia kwa maombi, na mara baada ya hapo kwaya wenyeji kutoka hapa Mivumoni watakuja na wimbo mmoja, na mara baada ya wao basi haya nao watakuja kwa ajili ya wimbo mmoja, na nitarudi tena kwa ajili ya kuendelea. Karibu mchungaji.
Asante. Kwa kumheshimu Mungu unaweza kufumba macho yako. Mungu wetu, tunakufurahia. Asante kwa kutupa siku hii ya furaha. Mioyo yetu ina shauku na ina kiu, kwa kuwa matendo yako ni ya ajabu na yanashangaza mno. Hakuna Mungu mzuri kama we, Mungu wetu, uliyetuokoa kwa neema, kwa njia ya imani, kwa damu ya Yesu Kristo. Asante kwa zawadi ya mtumishi wako mchungaji wetu Sasali, na kwa nguvu uliyoweka ndani yake kubeba maono haya makubwa, na hatimaye macho yetu yanaushuhudia utukufu wako mahali hapa. Mungu, tunakutukuza kwa kumwezesha na kuliwezesha kanisa hili zuri kupiga hatua hii kubwa ya jengo hili zuri la kuabudia ambalo leo linaenda kuwekwa wakfu, linazinduliwa rasmi, ili Mungu kaweke kituo mahali hapa, na watu wa kila lugha, kila kabila, kila rangi watakaojihudhurisha hapa wakuone wewe, wakutane nawe Mungu uliye mwema, unayebadilisha mitazamo na kuponya mioyo iliyojeruhiwa. Na sasa Mungu, kwa heshima na unyenyekevu mwingi tunajikabidhi kwako tunapoanza shughuli hii nzuri. Umetujalia kuwa na mgeni wetu rasmi, askofu wetu ambaye ndiye atakayesimamia zoezi hili lote. Mahali hapa pakaitwe kwa jina lako na utukufu wako wa pili ukazidi ule wa kwanza. Utubariki sote tunapoendelea kukufurahia na kukutukuza kwa kazi hii kubwa na nzuri uliyoitenda machoni petu, katika jina la Yesu Kristo, yeye aliye Bwana na Mwokozi wetu, tunaomba hayo na kuamini. Amen. Karibu MC.
Mbali, wewe pamoja na familia yako. Mungu Baba wa mbinguni awabariki sana yeyeye kwa ajili ya moyo wa utayari na moyo wa kushuka. Mmekubali kuja hapa kwetu Mivumoni yeyeye ili kuiona kazi ya Bwana. Askofu Barnabas Mtokambali, wewe pamoja na familia yako. Mungu Baba wa mbinguni awabariki sana yeyeye kwa ajili ya moyo wa utayari na moyo wa kushuka. Mmekubali kuja hapa kwetu Mivumoni yeyeye ili kuiona kazi ya Bwana Mungu yeye aliki kwa moyo wenu wa kujitoa. Mungu yeye ni mwaminifu kwa watu wake ambao wanamtumikia. Mungu atawaacha mtakapomwomba atawapa. Sisi nasi twakuahidi tuko pamoja kwa ajili ya kazi. Mungu awabariki kwa moyo wenu wa kujitoa. Mungu yeye ni mwaminifu.